Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri za familia.
Ah, baba, mimi nimemwona Abdul.
Eh? Nani?
Yaani katika wanaume duniani.
Huyu ndio binti ambaye ulivyoondoka uliniacha na ujauzito wa miezi 2. Ndio binti huyu hapa.
What?
Umetuchanganya sisi watu wazima. Umeona haitoshi, sasa umeingia kwa visichana kama hivi.
Hey bibi, excuse me.
Haikuhusu.
Sikiliza.
Lakini nani Irene, mimi siafiki kwa hilo jambo unalolitaka, kwa sababu maendeleo yako shuleni sio mazuri. Yaani ripoti yako ya shuleni ni mbaya mbaya kweli kweli, na kuna hatari unaweza ukarudia darasa, unajua. Na ndio yale nilikuwa nimekuambia, nilikuwa na ukanya mwanangu. Tabia hizo unazofanya sio tabia nzuri, achana nazo, badilika. Acha hizo tabia, tabia mbaya sio nzuri, badilike. Lakini mwanangu, hutaki kunisikiliza. Sasa umeona, napoteza hela bure. Nimekugharimia kwa kila kitu, mahitaji yote yote shuleni napata. Kwani hamna mahitaji ambayo upate shuleni? Kuna mahitaji ambayo upate?
Hapana.
Unapata kila kitu.
Melissa. Wewe Melissa.
Mambo shoga yangu. Mbona hivi?
Safi.
Vipi?
Kama kawaida.
Karibu ndani basi.
Pana tosha.
Vipi kwani?
Melissa, nadhani urafiki wetu unautambua muda mrefu.
Nafahamu wewe kuniambia hivyo tena mimi jamani.
Tukaja tukapoteana mara ya mwisho tukaja tukaonana wapi? Hospitali.
Ndio.
Sawa? Ukaniambia oh, mimi nina matatizo, karibu nyumbani ndugu yangu, wewe jembe langu, mambo chungu mzima umeniambia. Na ndio maana mimi nikaja hapa kwako.
Kwani kuna nini? Mbona usemi?
Wewe sio kunifanyia vile kwa Shakazuru. Kumbe Shakazuru mtu wako. Eh? Tena umezaa naye. Mimi nakuja kwangu kwako wewe, najigamba kuhusu Shakazuru, najiachia. Unaambia kama yule mtu wako ndugu yangu.
Hebu niambie kwanza vizuri kabisa nikuelewe. Wewe hizo habari umezipata wapi?
Melissa, dunia haina siri. Na mimi kwa sababu sina ubaya na wewe, nimepewa A to Z kuhusiana na yule bwana. Upo? Wewe ngoja nikwambie. Wewe kama yule mtu wako na mimi nimekufahamisha siku ile, jibu lake ungeniambia hivi, Victoria kweli, lakini huyu mtu mimi alikuwa wangu, lakini sasa nishaachana naye, kama namna gani vipi achukua? Si ndio mambo ya mjini? Mimi ukanisikiliza mimi nitasemaje? Nitamchukua kweli au mimi nitasema ndugu yangu mimi siwezi? Tumeonana mgahawani. Mimi nikajigamba, nikakutambulisha pale. Sijui huyu ndo mtu wangu wa karibu, huyu ndo uhai wangu, mambo chungu mzima. Kumbe unaniangalia tu. Ninakuja hapa nyumbani namkuta Shakazuru, unaniambia eti kaja kuleta malalamiko kuhusu mimi. Nakaa chini mimi Shakazuru ananyuka naondoka. Eh? Melissa,
Sikiliza Victoria ndugu yangu nikwambie. Naomba tu nikwambie ukweli ili na wewe pia uwe na amani kama mwanamke.
Ndio.
Lakini kinachokuponza tabia na makundi.
Wenzio hawataki kusoma. Lakini mimi nakwambia siku zote soma mwanangu, ili maisha yako baadaye yawe mazuri.
Samahani baba, hayatajirudia tena.
Mara ngapi naomba samahani na nakusamehe, lakini ya unarudia yale yale. Usirudie tena. Umesikia?
Ndio.
Sitaki urudie tena. Umenielewa nafikiri?
Ndio.
Hivi nani Gavin yuko wapi?
Ameenda supermarket na mama.
Ah, ameenda supermarket na mama.
Ndio.
Lakini sasa ndio nilikuwa nataka kukuambia kitu kingine. Mjihadhari sana huko nje. Hali sasa hivi imeharibika, sio kama yani imerudia kama hali ile ile ya mwanzo. Watu wanatekwa nyara. Kwa hiyo nataka mnapotembea muwe makini sana. Sasa nataka kila mnapokwenda muwe mnaniarifu mapema na muwe makini sana.
Shaka Zulu kweli mimi nilikuwa mtu wangu. Alikuwa, naomba unielewe kwanza hapo. Alikuwa. Na Shaka Zulu kweli mimi nimezania mtoto mmoja. Lakini sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, Shaka Zulu mimi sio mtu wangu. Nimeshaachana naye muda mrefu sana. Na hata tukikutana tunazungumza swala la mtoto, lakini swala la mahusiano ya mimi na yeye lilishafutika siku nyingi mno. Na ndio maana hata siku ile mimi pale ulivyonifahamisha kwamba huyu hapa ni mtu wako, mimi ilibidi tu niendelee kunyamaza. Ningefanya nini sasa pale?
Melissa, kibinadamu na mambo ya mjini. Bwana umenifahamisha, lakini yule mimi mzio mtu wangu, tena nimezaa naye, lakini sasa hivi siko naye muda mrefu. Kwa hiyo ndugu yangu wewe jiweke pale, kula maisha. Mimi uniangalie mimi nitasema nini? Kama naweza nitaendelea, siwezi nitaacha. Lakini heshima iwepo. Na kufanya kitu najua wazi nafanya kitu hichi lakini kwa sababu kiko hivi. Sio ulivyonifanyia ndugu yangu.
Sasa sikiliza nikwambie basi Viki, hili jambo wewe wala usilifanye likawa kubwa. Mwanamme au wanaume wakishajua kwamba kuna watu wani wanapigana kwa ajili yake, unampa kichwa bure yule mandevu hana lolote. Mimi ndio nakwambia hivyo. Wewe kama unaendelea naye, kama unakula maisha, una starehe, starehe naye naendelea naye. Lakini kwa mimi mwenzio ndugu yangu pale, hata ukinikuta naye tunazungumza mambo ya mtoto, tuna mtoto ndugu yangu. Hilo halitaweza kukwepeka. Niwe nimeachana naye, niwe niko naye, lakini kwa swala la mtoto lazima tukutane. Nimezaa naye.
Na ndio maana mimi kilichoniuma kwa sababu yule pale mtu wako wa karibu, pamoja ushachana naye lakini ni mtu wa karibu kwa sababu tayari mna damu moja. Sasa ilikuwa wewe unifahamishe mimi ndio kinachoniuma hicho. Ina maana utanikoga mpaka lini? Mimi nakuja kwako na kukuta umekaa naye mnaongea masuala ya mtoto kiniona mimi tu nazuga. Hivi kweli ndugu yangu?
Basi mimi sikiliza Viki, basi tuyamalize.
Ah, urafiki gani? Ah. Kwa kweli mimi umenikera kweli yani.
Naomba tuyamalize. Yaani wewe yaache tu kama yalivyo.
Yaani umenivunjia yani
Sasa kwani kinakuvuruga kitu gani ndugu yangu? Hivi wanaume wote hao hujaona zile ndevu au kitu gani?
si sababu.
Kwa mimi naongea nawe unajifanya unashika simu, si ndo manake?
Da. Mbona hivyo sasa?
Kwa hiyo ulichokifanya siku ile uliona cha maana, si ndo manake?
Lini sasa?
Nitakuzabua mbonge wa mbao, nakwambia Abduli.
Wewe mbona hivyo lini sasa?
Nasema hivi, tutazabuana vibao. Yaani wewe wakufikia hatua kuniletea kile king'asti yani. Umekosa mi mwanamke maana umepiga hela we. Umekosa unaenda kuleta kile kitoto. Sasa wewe kikusaidie, kimefuata nini hapa?
Kile nimekileta mimi sasa, nimekileta mimi. Kimekuja chenyewe. Hata hivyo nani Brenda wangu, kwani kwa mara moja na kuna ubaya gani bwana? Nakutania, nakutania, nakutania. Umeelewa? Sikuwa serious kiasi hicho. Kweli mimi nakwambia. Yule mtoto kaja amekaa tu hapa.
Aya, naomba unisaidie. Alipata nguvu gani ya kunijibu vile?
Si ndio mimi namshangaa kuna watoto wengine unajua machizi ujue. Mimi nakwambia kweli. Kuna watoto wengine machizi. Sasa kama yule nimemwangalia nipige nitavunja mgongo. Nikisema sijui nini nitafungwa bure. Brenda nitakuacha hapo leo na mtu mwingine.
Bana usinije, usiniongelee upumbavu. Mimi sasa nacheka hapa. Hebu nipishe hapa.
Ngoja kwanza mimi nakwambiaje? Hivi Brenda mimi nikifungwa tena sasa tunaolewa na mtu mwingine mama.
Ndio manake.
Sasa kale katoto si bora nikaache kaende tu.
Nasema hivi mimi point yangu ni kwamba imekuwaje mpaka kaingia humu ndani?
Mimi hata sijajua.
Abduli, tusizingwane. Unakumbuka siku ya kwanza ulinichimba bichi? Alafu mwisho wa siku kaniletea aliyejimama, ukafanya mimi nikachamba na ule mwanamke mshenzi mshenzi mwenye limwili kubwa kama papai lile liloiva.
Ah, kwa lile mama wala usizungumze Brenda.
Subiri kwanza.
Huyo sikiliza, kwa lile mama usizungumze.
Hata kama subiri.
Nikavumilia. Unakumbuka wadada alivyonichamba pale mpaka akataka kunimwagia juisi? Nilivumilia, nikajua tuko kazini. Mimi nikaja ikatokea nimefanya mistake, umenicheka sana. Akati unajua hizi mistake, unacheka nani? Mistake kwenye kazi zinatokea. Hebu huko. Mwisho wa siku uona kuja kuniletea uenda wazimu. Tulivyoongea kwenye yule jamaa yule mwenye makoti. Wewe ulinicheka wewe.
Kweli zetu tuseme ukweli tu, ule pale ulibugi ule mshikaji.
Sawa nilibugi lakini mistake ulinisema ukanicheka, lakini niliona ile mistake za kazi zile.
Umeona?
Sasa wewe mwisho wa siku tena unaenda kuleta kitoto. Sasa hii inatusaidia nini sisi ndani?
Sasa mimi hichi nimekileta Brenda, ngoja nikwambie
Huyu demu wako nakataa nini? Sasa sikiliza, tunakubaliana.
Yeah, baby, I'm happy, nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena tena na tena na tena tena. So mrembo kama wewe umependeza, uko vizuri, unazidi kunishawishi hata nizidi kuwekeza kwako, na huku unaponipeleka wewe utajikuta ile nyumba kule na kuandikisha wewe na kwa nyumba yako.
Eh? Kwani kuna shida gani jamani ukiniandikisha jina langu?
Kwani kitu gani? Tunaishi mara moja.
Haina shida. Kwa mimi na wewe tunaishi mara moja.
Yaani kwako wewe mimi unaona ni zaidi ya kuwa rafiki kwangu, kwa sababu unanifariji, unanishauri, unanifanyia vitu vingi vizuri, unanipa mapenzi ya dhati, unaonyesha kwangu umefika. So why nisikupe vitu ambavyo mimi naweza nikawa navyo?
Na sio kwamba naonyesha kwako nimefika, nimefika kweli.
Kweli baby, ni wanawake wachache sana ambao ni upendo wa dhati kama wewe kwangu.
Kweli.
Kweli nashukuru.
Nakupenda.
Na hata jana nilikuwa naongea na bibi. Unajua bibi kwa Italiano Napoli.
Uliniambia.
Yeah, nimeongea naye na anatamani siku moja kuone.
Kweli.
Ana kiu siku moja azungumze na wewe. Nimwambia bibi usiwe na haraka. Vivian yupo, ana ratiba tu za kazi zinambana. Nafikiri ukichukua likizo tuta arrange twende Italiano Napoli.
Ah, nitafurahi sana.
Ya, usijali. Na kikubwa zaidi ni kwamba mapenzi unaonipa mimi, yaani najikuta unanikubali, unaniheshimu, sawa, unanipenda kwa dhati. Yaani nahisi hata nyumba yangu ya Mbezi utasababisha niibadilishe hati na nikuandike jina lako.
Jamani.
Yeah, haupendi?
Kupiga imo ndogo ndogo imo.
nini? Nini?
Vinginevyo mundani tutakuja tutapasuana.
Nini? Brenda.
Nitamvunja mtu kiuno, nitavunja ngoko zile.
Sasa mbona unaongea kama chiriku, hutaki mimi niongee? Au nikuache uongee peke yako? Basi mimi naenda kuongea, baki hapo unaongea peke yako mpaka na nini?
Abduli, yaani unajua mimi nitakutindua bonge ya ngumi ya pua. Kwa sababu mchezo wao ukinanioga wewe una vimbago unakuwa kama pipa hapa. Wewe umeleta kitoto kinatusaidia nini sasa muda kinaingiza hela hichi?
Kwa sababu unapiga ngumi saizi nayo.
Nitakufumua ujue. Wewe niletee mambo yako ya kijinga.
Nakwambia unapiga. Sikiliza. Ngoja nikwambie, yaani wewe kuwa nikwambie tu ukweli wala sitaki kuficha. Umeelewa? Yule mtoto yule unamuona amekaa hapa. Sijui kaletwa na nani. Sawa?
Kwa sio demu wako.
Sio demu wangu mimi, kile kitoto nakipeleka wapi nawe Brenda bwana?
Hivi unajua unaongea na mtu mzima mwenzako mpumbavu.
Mimi sina kwambia kamekuja hapa yani mpaka naongea vile mimi nimemwangalia tu mtoto nimpige ndo mvunja. Nikifanya hivi namvunja.
Oya, mimi najua.
Tuhangaikage mambo ya hela bwana na wewe muda mwingine.
Subiri kwanza. Mimi nishajua kwamba wewe kwa demu wako, ila tu useme tu kwamba kipindi hicho umeingia. Umeingia pabaya, umekutana na vitoto vimevurugwa.
Wa
Kimekugana. Ila cha msingi kazi kazi. Ukianza mambo yao na mimi naanza mambo yangu, tunapiga ndogo ndogo, tukija humu ndani tunaheshimiana. Mimi naita king'asi changu pale, tunapiga story ni
Amna wewe. Kama unataka ni kinyonge hicho wewe njoo nacho. Yaani mimi nakwambia ukweli kabisa.
mbona mimi sikumfumua.
Wewe tulia bwana, unataka kwanza kuleta mambo gani ya kishamba hapa?
Oya.
Uniletee mimi king'asti ndani mwili wewe.
Na nakwambia sasa nitamvunja mtu mwaka huu tunauana, nitaua mtu. Na huyu nakwambia wa mwisho. Tunakubaliana. Huyu akitokea mwingine napasua.
Nilikuwa nataka tu nikuelezee vizuri kwamba yule kaka nani, hadi simjui tena. Robin, sina mahusiano naye yoyote zaidi ya kwamba ni mwanachuo mwenzangu.
Unajua unaongea na mtu msomi ambaye ana akili timamu na mwenye uwezo wa kufikiri zaidi ya wewe. Nilichokifanya kwako juzi baada ya kutokea ile tatizo, nimekaa nimetafakari, Lengo langu nilikuachia muda ili wewe ujipange uje unieleze maneno yenye hekima. Mimi nina busara sana na ni mtu ambaye nina upeo mkubwa. Sikutaka mimi kukurupuka juzi nikaanza kukuita nikakwambia. Ndio maana niliondoka nikakuacha. Nilifanya makusudi kuondoka kukuacha. Nikijua wewe ni mwanamke, usomi wako unakusaidia kwamba utakaa sasa ufikiri kwamba mimi nikikutana na Lucas kuna maneno nitamwambia. Lakini bado unaongea nonsense, pumba. Bado unanizunguka kunifanya mimi mtoto eti kwamba yule mimi sikuwa na mahusiano naye, ni mtu tu ambaye ananitaka. Anakutaka for what? Simu yake hapa inadhihirisha wazi wewe ni mchumba wake mtarajiwa, unataka kuoana naye, na kwa nini unamfanyia yoyote, na wewe umemwambia kwamba mimi ni kaka yako. Lini? Wapi? Mimi na wewe tumekuwa mtu na kakake. Tunalala kitanda kimoja, chumba kimoja, tumekuwa mtu na kakake.
Shoga. Wewe. Mbona unakuwa na mawazo mawazo nini? Unawaza nini? Mjini hapa changamka. Shangaa umebeba umetupa huko. Shauri yako.
Acha tu shoga yangu ilonikuta. Acha.
Nini shogangu, hebu niambie nikusaidie. Lakini sisi tunaita watu wa misaada mjini. AKA first aid.
Ni makubwa hayo shoga yangu.
Makubwa gani yasiyowezekana hapa? Kuna lipi lisilowezekana chini ya jua? Kubwa na kubwa lipo, watu tumeshughulikia mambo mikubwa. Hebu nielezee jambo gani?
Baba kanisema mimi. Kaniambia simu naongea na wanaume. Kwa hiyo mimi nimepiga marufuku kutumia simu.
No.
Nisiongee na simu, naambiwa naongea na wanaume. Wakati sasa muda mwingine naongea na marafiki zangu, lakini naambiwa naongea na wanaume. Ndio hivyo baba kaniambia nisitumie simu.
Una kifua kwanza. Kwanza una kifua, yani nakwambia una mfua kama huu wangu. Hebu jiangalie mara mbili unacho?
Nacho. Nacho.
Sasa ngoja nikupe mama. Mama yako siku ile mimi najipitisha zangu hapa mwenyewe namsikia kaka hapa. Mwenyewe kajibebisha nakwambia baba nani hiyo? Ndo akaanza kumwambia sijui alikusikia unaongea na simu. Sijui wewe tabia zako za kukojoa kitandani mimi nazijua. Kumbe unakojoa shoga yangu. Unamwibia nguo zake za ndani mamako, sidiria zake umechukua sidiria si umeenda kuuza kwa marafiki zako, si marafiki zako gani huko? Unaenda klabu na wanaume, kakufuma na mwanaume wako ndani humu. Akakutoeni hapa ukamwambia kwani nyumba yako? Baba akasema hata nikoma wewe, anaweza kukujibu mtoto kama mtoto kama mtoto wangu anaweza kukujibu hivi. Siku ile pale mwenyewe kwa macho yangu mama kachukua sumu kawekeni kwenye chai. Mimi nikasemaje, huyu mama anamwangalia, huyu mama mimi namwangalia kwa makini, huyu sio mtu wa mchezo mchezo.
Yale aliongea tu kama maneno. Si unajua mtu ukiwa anataka kitu.
Kwa bado unaendelea kunifanya mpumbavu. Bado unaendelea kunikusanya na kuniweka kwenye kiroba, kisha unafunga juu unanitumbukiza ndani ya bahari, sio?
Hapana.
Hujuti? Huoni kama umekosa?
Najua nimekosea. Nimekosea lakini
Sharon, kwani mbona hufanani? Unajua hufanani na unachokifanya. Unanifanya sasa hivi nianze kuamini kwamba dunia yote wanawake wote wako hivi. Mwanzo nilijua labda pengine yule wa mwanzo alikuwa hivyo, huyu mwingine atakuwa tofauti, wewe utakuwa tofauti, lakini nagundua kwamba wanawake wote, wewe unanifanya niamini mko hivyo. Na unaudhihirishia ulimwengu kwamba wewe bado una tabia za kishenzi, kwa sababu bado unaendelea kuficha ushenzi wako uliofanya. Bado baada ya kujua, badala wewe urudi sasa kuniambia bana uapologize bana nimekosa na nini, haya yote tuyaweke yawe sawa, unaendelea kunidanganya tena. Hata baada ya kusikia bado unadanganya.
Nikasemaje, ngoja nichukue hii sumu aloweka pale kwenye chai pale, nikamwangalia vizuri, nikachukua ile chai nikaenda kuimwaga, nikapiga chai mpya. Mpo mdogo wako si wacha mpige mikwenzi kule nje, alafu nikamwambia kasema kwa babako, babako mwenyewe mweusi kama kunguru.
Mama huyu huyu mama.
Na akasemaje, kwani ile gauni ulovaa hapo?
Gauni langu.
Mbona akasema ile gauni kakusaidia tu, amekuja hapa hujui kuvaa, huna nguo na nini, ukatoka hizi na nguo kwake ndio kuja kukuletea wewe.
Mimi tena.
Ndio. Na hizo nywele si ukasema ati nywele zenye toka ufike hujai kukata dawa.
Mama huyu huyu mama.
Yaani siku za kuchamba na kumpeka kuchamba, unajua kuchamba mama unamjua. Akasema mtoto mwenyewe anajishaua nywele zenye kipilipili.
Mama huyu huyu mama.
Ndio, na nguo nyingi unazovaa za kuazima. Kasema zingine katoka nazo ili hapa gauni ndo kasema nani lake katoka nalo kule kwao. Ila tu kasema tabia yako ya wizi uache, kumuibia vitu vyake vya ndani, sijui nini, ndo babako akafyuma hapa akasema ngoja nitampata hivi nitamuuliza. Huko naangalia walifikiri wenyewe anaongea nini peke yake. Basi ndio hivyo shoga yangu, huyu mama sio mtu mzuri, kaeni makini, mtakufa.
Hapo hapo. Shoga inatosha.
Yanakutosha kweli hayo? Nikuongezee mengine? Na mengi hapa. If. Chozi na mimi wewe. Baka mwenyewe kasema yanamtosha. Nakwambia watakoma mwaka huu humu ndani. Utajulikana nani mfanyakazi, nani ndindindi.
Mimi ndo nani? Mimi ndo bingwa kuharibu. Mimi ndo bingwa wa kila kitu. Yani mimi ndo yani unaona kama nyumba ndogo ingekuwa kubwa ningetamba na katia kipo ningepiga tena nyinyi mko nje.
Hivi wewe mwanamke ndio kujifanya una upendo sana na baba yangu, si ndio maana yake? Ndio kujifanya una upendo sana na baba yangu.
Kwa nini haidi?
Hivi wewe umekaa mwenyewe umetulia, ni mambo yako, yaani wewe ulikosa kazi ya kufanya. Umetoka zako hapo ndio kumjaza babangu maneno. Ni yako mimi nifukuzwe kwenye nyumba, nisipende upendo wewe.
Mimi.
Wewe hapo. Yaani ungeuliza kwanza walikuwa wanawake wangapi wazuri kama wewe walikuja kwenye hii nyumba na sasa hivi hawapo, washaondoka. Sasa wewe kujifanya mwema sijui, wewe wema sijui kuanzia lini kwanza. Hivyo kumwambia baba mimi nimekuja na mwanaume, mwanaume wewe kapata kifafa ndani.
Mimi.
Wewe hapo. Sasa sikia, hii nyumba itabaki kwa mimi na Gave. Nyie wengine mtakuja tu kama wapita njia, mtakuja na kuondoka. Kwa hiyo fanya kilichokuleta, sio kuja kunichunguza mimi, anda siku umenizaa. Una upendo kuliko mamangu mzazi wewe? Una upendo kuliko mamangu mzazi na kuuliza? Uwe wema kuanzia lini?
Una uhakika ile ni mimi nimeongea?
Na uhakika ninachokiongea. Kama mimi nimekuibia sidili yako lini nimeenda kuuza? Kwa shida ipi nilikopo nayo? Ile gauni tu imenizimia. Kuanzia lini naanza kuazima nguo mimi?
Mimi hayo maneno yote ndo nimesema mimi hayo.
Wewe hapo. Sasa nyumba itakushinda. Utaondoka kama wenzako wanavyoondoka. Tumeondoka na shida, unakuja matatizo.
Na bado shoga. Hii ndio kwanza tu picha linakuja mama. Unalia nini shoga? Machozi ya mama tumeshazoea. Upo. Asante. Asante.
Unajua mimi siwezi kufanya hicho ambacho unataka.
Anko, naomba, yaani naomba tu unisaidie kweli. Yaani kitu yani kuachana na Lucas ni kitu ambacho hata sitaki. Afu yani naona kabisa nahisi, yani nahisi. Kwa hiyo imagine mtu hajaongea chochote.
Nimesema hivi, siwezi kufanya hicho ambacho unataka.
Nisaidie, yani nakuomba, nakuomba.
Unafahamu kabisa furaha ya moyo wangu kwa sasa, wewe unaijua. Si ndio?
Naelewa, lakini yote yote yaache.
Sasa ngoja basi kwanza, ngoja basi kwanza, ngoja basi kwanza.
Yani anko
Sasa hivi unafikiri kwa mfano mimi nikaenda kwa Lucas,
hayupo bwana.
nikamwambia Lucas, Sharon anataka labda muendelee kwa muongeze mashamshamu ya mapenzi, yani mpendane sana zaidi ya hapo, anakupenda, eh? Namwambia hivyo. Hivi nafsi yangu nafikiri itakuwa iko wazi kweli kusema hayo?
Bwana jitahidi tu iwe. Yaani nakuomba unisaidie.
Mimi mwenyewe natakayo.
Unajua Lucas anaweza kanifukuza. Okay, sasa akinifukuza hata wewe pia utanipata wapi?
Alikuwa ananipiga hivyo humu ndani. Hey!
Benja anakupiga wewe?
Yeah, nimekula vibao.
Benja huyu?
Huyu Benja namuona huyu.
Moyo wangu unaumia, moyo wangu una mengi, na ndio maana nikatumia nafasi ya kukudanganya.
Salimie shangazi yako. Mjomba wangu huyu, msalimie. Brenda.
Shangazi anaonekana na aibu sana.
Ah, kweli unajua tena watoto wa siku hizi.
Sema Mungu kaumba, ni mwanamke mzuri sana.
Hilo ndo nilizingatia mimi.
Humu duniani kuna siri,